Ikiwa ni Jumaa nzuri kabisa tarehe 24 mwezi wa 12 2021, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga kundi B, Simba kundi C, Mapinduzi Cup 2022. Habari nyingine katika gazeti nasema Luis Miquissone abeba kafu Super Cup akiwa na Al Ahly huko nchini Misri. Na habari nyingine nasema 100 wapata ajira uwanja unaojengwa na GGML. Habari nyingine nasema Liverpool kucheza na Arsenal FA. James Franco akiri kulala na wanafunzi wake wa chuo cha uigizaji. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba KMC FC hapatoshi bara. Mabingwa watetezi waahidi kuwapa heshima mashabiki wao huku kukiwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema mrithi wa Diarra aivuruga Yanga. Chelsea versus Spurs, Liverpool versus Arsenal. Haya, sasa kimeumana huko Uingereza katika ligi kuu ya Uingereza. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Simba KMC za kamiana ni leo zikishuka dimbani huko Tabora katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Nandy Billnass kufunga ndoa mwakani, habari kamili katika ukurasa wa 21. Mongella kubariki tamasha la Karatu. Habari nyingine nasema Prisons yatoka patupu Geita. Simba Queens yaanza ligi kwa kishindo, ni baada ya kushinda magoli 15-0. Na gazeti Uhuru Vijijini linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba KMC patachimbika. Mosimane afagilia ubingwa wa Al Ahly. 2017 mwaka wa mwisho ambao wekundu wa Msimbazi walicheza Tabora. Benzema moto La Liga na tuzo za itembeza IDFA kifua mbele. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema ukomavu Yanga wampa Nabi jeuri. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Simba KMC do or die Ali Hassan Mwinyi leo Tabora. Yanga kundi B, Simba kundi C, Mapinduzi Cup 2022. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema ushindi, asema nakuja Yanga, afunguka kila kitu, awataja Mayele, Bangala, kocha Nabi, mzuka mwingi. Hiyo ni exclusive katika gazeti hili la Mwanaspoti. Na Yanga Sports Club kucheza na Biashara United tarehe 26 Jumapili katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kuanzia mishale ya saa 1 usiku. Na habari nyingine nasema Pablo apewa rongo Simba, Gaucho huyo Mbeya Kwanza. Simba Sports Club versus KMC show leo Ijumaa saa 10 kamili jioni, Ali Hassan Mwinyi Tabora. Na habari nyingine nasema Rangnick kiulaini kwa Haaland. Ligi Kuu Bara leo Ijumaa, Coastal Union versus Mbeya City saa 10 kamili jioni huko Mkwakwani Tanga. Na gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema exclusive kufuru GSM, Yanga yamwekea Msuva shilingi milioni 500. Yanga sasa yatamba kuifunika Simba kuingia 10 bora Afrika. Mchumba wake atumika kumshawishi Msuva. Na habari nyingine nasema Sure Boy achota milioni 80 Yanga. Habari nyingine nasema vigogo Simba waifanyia umafia Yanga kwa Chama. Kimya kimya wapanda ndege kumfuata Morocco. Leo ikiwa ni KMC versus Simba, Ali Hassan Mwinyi huko mkoani Tabora leo Ijumaa kuanzia mishale saa 10 kamili jioni. Habari nyingine nasema Yondani amfuata Nyoso Geita. Yanga Sports Club wafunguka dili la Feitoto Morocco. Simba wafunguka ishu ya Lwanga kusepa. Na habari nyingine ni ratiba ya michezo ya huko Ulaya leo katika ligi kuu ya Uingereza ambapo Manchester City inacheza na Leicester City ni Jumapili kuanzia saa 12 kamili jioni, na Aston Villa na Chelsea Jumapili saa 2:30 usiku. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo tarehe 24 mwezi wa 12 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana na Ijumaa njema.